Kwa kamera.
Weka hiyo kamera on. Simama, simama niwaulize, simama nikuulize swali. Unajua yo guys, hapa tulikuwa show ingine hapa.
Nani mimi?
So hao ndio walikuwa. Abe, fanyaje?
Yes sir.
Nipe space niketi ndio tushane na wao. Unajua guys, unaweza simama hapo.
Nisimame mimi nitoke kwa kamera.
Acha nikuulize Sharin. You have said that the only option hapa ni wakuue ndio utoka hapa, si ndio? Unaona? Na wewe ulitoka. Why do you think it is something better for them to leave this what they are doing, being girl who like girls, yenye ilikufanya ukatoka huko? What do you think? Yani nini ya maana inakufanya uone kuwa ni vyema watoke waachane wakwetu wenye wanadate wanaume kama wasichana wengine? What do you think?
Wa?
Process hiyo majibu. Nikikuuliza, why do you think haufai kutoka hapa ubaki normal, huyo asikuletee usheti ya kukuambia utoke? Why do you think uko mahali uko sawa?
Kwanza point of correction, umesema nibaki normal. Mimi naona niko sawa kabisa.
Oh, pole.
Niko normal.
God forbid. I'm sorry kwa kusema you are abnormal. But the question is, what do you think that makes you think that it is good to be continue being a girl who like girls?
Like na tumesema kujikubali ni muhimu. Being real. Juu unapata okay, kuna wase wako into girls but due to the kuogopa society and the sort kufurahisha rafiki, mtu ana force kwa boy, na at the end of the day huyo boy ndiye anaumia by the juu that girl literally hapendi huyo boy. So mi sioni haja ya kwenda kuhurt mvulana wa mtu in the name of force. Ati nikae okay, nikuwe normal as you say. If I'm being abnormal and I'm happy where I am na siumizi roho ya mtu, then acha niendelee kuwa abnormal. Yeah.
Faye, what makes you think that whenever you are, you are just cool, you are good, you are free to go?
Ndio maana nimesema being the real you, it's important. Juu huoni kaa kuna kitu inakusumbua anywhere. Unaona? That's why nimesema ule mtu ako confused a settle side gani, huyo sasa huyo anateseka.
Sasa yeye ndo ako abnormal.
Yeah. So mimi mind yangu already inajua mahali niko sawa. So mi sina shida yoyote.
Hauna shida, mahali huko uko sawa.
Hakuna kitu inanisumbua. Mtu tu ndo ananisumbua.
Mtu yupi anakusumbua ama nani Faye?
Ah, acha nayo.
Atatuambia behind the scenes.
Utaniambia we mwanaume hapo nje kama unasumbua Faye amekuambia. By the way, Faye nilimjua nikiwa first year, akiwa first year ama nikiwa first year.
Nikiwa first.
Na sisi ni 4 years down the line. Tumesukuma hii maisha. So Faye nimemjua all that long. Faye, to be honest, wewe acha hiyo tu. Kama unasumbua Faye na wewe ni mwanaume hapo nje, tafadhali achana nayo.
Sumbua Fei, utakula block.
Si hata wacha umpe tu humble time.
Bana.
Wacha nikuulize, wewe unajua ni kama mtu mwenye alikuwa anakunywa pombe saizi ukaacha. Na kuna ile uzuri unaona after umeacha kunywa pombe yenyewe. Wakati nilikuwa nakunywa pombe sikuwa napata hii, but sasa inaweza kula kwangu vizuri kanyama. Ningekuwa nakunywa pombe ningepeleka hii pesa kwa pombe. Ni nini, ni uzuri gani umeona ya ukua mtu mwenye una date wanaume kuliko kukua mwenye una date wasichana wenzako?
Okay, according to me, sahi niko mentally fit. Nilikuwa kichwa yangu ni kama sielewi mambo. Yeah, like I feel si ni kama si, na feel si yuko insecure, na feel tu nimetulia tu. Yeah.
Your peace of mind.
Exactly. That's the word.
Unajua, they say that if you belong to the birds and you find yourself in animals, you will lack peace. No, no. You are a group of animals and you are in animals. Definitely you will have peace. No, no. Where you were, you do not belong there. That's why you lack peace. I think ama hata pia wewe you are mentally ill. You lack peace. Tuambie, inaweza kuwa na wewe hapa ni pato umebeba juu umenipia kumbe nimeenda wazimu. Wherever you are, do you have peace?
Yeah, I'm very much okay. Juu yeye, okay, yeye amesema akianza anasema ati she was never like Akwa uko like dem mtu anaenda akamkatia ni kama akaona ni hurt feelings za huyu dem ama let me just try, unaona? So tuseme alikuwa confused. That's why nasema maybe alikuwa mentally ill. Na sasa mimi I've never been, sikuwa hii ati mtu aliniforce au nini. So I think I'm okay kabisa.
You're okay with that.
Yeah.
Hey, wewe mwenda wazimu ama wewe uko na akili timamu mama?
Ah, mi niko sawa.
Uko na akili timamu?
Kabisa.
Meaning that whenever you are, that's where you fit. Sasa wacha nikuulize swali la mwisho. Cameraman, swali la mwisho. Nyinyi wasichana mkiwa pamoja, pia huwa mnashika nyonyo? Cut.